Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kwa afya salama na amani ambayo tuko nayo hadi sasa. Leo napenda kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kuukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani Shaaban ndio hivi inaelekea ukingoni, ikiwa ni ishara na alama kubwa ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi punde. Hivyo basi naipa nasaha nafsi yangu pamoja na kuwanasihi ndugu zangu juu ya kutenda ibada na kheri mbalimbali kwa kila namna tunayoweza kuifanya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi qudsi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Enyi waja wangu, hakika haya ni matendo yenu nimeadhibiti kwa ajili yenu, kisha nitakulipeni. Basi atakayepata kheri amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayepata kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake. Muislamu akitambua kuwa kila analotenda limedhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na halitaenda bure, atalipwa na Mola mlezi mwenye nguvu na mwadilifu mwenye kuhukumu. Ni dharura ajikague utendaji wake na akithirishe yaliyo mema kabla ya kupatwa na shughuli au fitna au kuondoka uzima wake, bali kupatwa na umauti, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, upole au utaratibu unapendeza katika kila kitu isipokuwa katika matendo ya akhera. Haitakuwa upole bali ni kuyakimbilia. Nami na kunasihini kutumia vyema fursa zetu na tukimbilie kheri za kila namna kwa kadiri tunavyoweza. Je, umepanga kipi katika kheri utafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Je, umepanga mwaka huu Qur'ani uisome yote mara ngapi? Tunaelekea katika msimu wa kuchuma kheri, unahitajia maandalizi imara na mikakati imara. Weka nia ya kutenda, muumini pia hulipwa kwa nia yake njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.